Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This is a woman. Huyu ni mama, si kama yupo hapa leo. Alikuja na madawa ya kila aina. Anambia papa na pressure, papa na sukari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akasema figo ameniambia zimechafuka, inatakiwa nifanyie dialysis, sijui nini nini. Amekata tamaa. Pastor, natamani nijiue. Nikamwambia angalia saa inasimama hapo. Akaniambia haijasimama. Nikamwambia madam saa inaenda mbele, kuna mabadiliko.
Oh yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilichomwambia nimwambia jambo moja, funga, kunywa damu ya Yesu asubuhi, mchana, jioni. Juzi ameniletea vipimo, ametoa hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Ameniambia figo alizoniambia zina uchafu na nataka kufanya dialysis, wamepima wamekuta figo hazina tatizo tena. Wamepima sukari, wamekuta sukari iko normal. Wamepima pressure, amesema pressure iko normal. Nikamkumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Nikamkumbusha, nikamwambia nilikwambiaje saa inasimama? Akasema uliniambia, nilikwambia saa inaenda mbele. Nikamwambia mabadiliko nilikwambia ni hakika. Na mimi nakwambia wewe hapa ambao umekata tamaa kwa ajili ya jambo lolote, maadamu saa haisimami, maadamu Mungu hakai chini, halali hasinzii, mabadiliko yanakuja upande wako.
Amen. Amen.
No, hayatakuja leo, dakika hii yanakuja kwa jina la Yesu.
Amen.
Sekunde hii yanakuja juu yako. Nasema yanakuja kwenye biashara yako, yanakuja kazini kwako, oh my God, kwenye ndoa yako yanakuja katika jina la Yesu Kristo.